Tafsiriwa. Wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa. Sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Katika Biblia Kibembe inasema wamoni ne mlende wobele maichi, mlende sanamu, mlende wanolo, sanamu kubwa wenye kutisha maichi. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi. Kichwa cha hiyo sanamu. Kumbe mfalme alipokuwa analala, mfalme alikuwa anafikiria habari za mfalme alipokuwa analala, mawazo yake aliingia ndani ya kichwa chake, akaanza kufikiri juu ya ufalme wake, na Mungu akamletea maono, akamletea ndoto kupitia fikra zake. Akaona sanamu kubwa, na hiyo sanamu ilikuwa ya kutisha, ilikuwa na kichwa cha dhahabu namba moja. Na sanamu hii kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Fedha ni kama silver. Unaona mikono ya ile sanamu, mikono yake miwili na kifua chake ilikuwa ni silver, rangi ya silver, fedha. Na tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Tumbo mpaka viuno vyake ilikuwa ni shaba. Shaba ni kama vile ile rangi, ni kama ya mweusi hivi, kama rangi ya udongo hivi tuseme. Akashuka akasema, miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sana miguu yake iliyosuguliwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuseme kidogo, kwa nini mfalme Nebukadneza aliona kwanza sanamu? Kwa nini ufalme wote una falme zote zinalinganishwa na sanamu kwenye ndoto ya Nebukadneza? Ile ilikuwa ni tafsiri inaonesha kwamba Mungu anaona falme zote, falme ambazo zinatawala ulimwengu zinakuaga zinatumikia miungu. Ndio kwa maana Nebukadneza aliota ndoto ya sanamu. Azimtumikii Mungu. Ile efe ya sanamu kuonekana katika ndoto. Ndoto inaonekana sanamu pale ni kuonesha falme zote ambazo ziko zinatawala tofauti na Mungu, uwaga zinatumika kwa nguvu za giza, zinatawaliwa na shetani. Ndo maana ya ile sanamu. Bwana atusaidie sana. Danieli akamuonesha ile tafsiri yake, akamuonesha ile ndoto. Kisha Danieli akamwambia mfalme, nitakuambia tafsiri yake, tutakuambia tafsiri yake. Tunashuka chini. Danieli akasema kwamba baada ya kuona ile sanamu ilikuwa yenye kutisha, jiwe likachongwa pembeni bila mikono ya wanadamu, pasipo mikono. Jiwe lilitokea tu pasipo mikono ya wanadamu, likakuja kupiga ile sanamu kwenye miguu, likaiangusha. Bwana atusaidie sana. Hapa sasa ndo tunaanza somo letu vizuri. Kule mwanzo tulikuwa tunasoma ndoto, lakini hapa sasa ndo tunaanza vizuri, na hili somo linakuwaga ndefu sana kwa sababu linachukua Danieli, linachukua Nebukadneza, Danieli mpaka Yohana, mpaka kitabu cha Ufunuo. Lakini mimi nitazungumza habari za Nebukadneza hapa. Bwana tusaidie sana. Akasema, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi viwanja ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukawapeperusha hata usionekane mahali pake. Na lile jiwe lilipoipiga hiyo sanamu, likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Bwana asifiwe. Alipoona ile ndoto Nebukadneza aliona ile jiwe ilichongwa, hakuna mwanadamu aliyeichonga. Nebukadneza akaona ile jiwe inakuja inaipiga ile sanamu kwenye miguu. Sanamu inapigwa kwenye miguu, lakini kuanzia kiuno, kifua, mikono mpaka kichwa, sanamu ikaanguka chini. Ilipoanguka chini, sanamu ikageuka kama majifu. Kukaja upepo mwingi mkubwa ukapeperusha ile majifu ukapeleka. Bwana atusaidie sana. Neno la Mungu linashuhudia kwamba lile jiwe lilipopiga ile sanamu na lilipoangusha ile sanamu, lile jiwe likageuka, likajitransform, likageuka likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Tafsiri yake ni nini? Bwana tusaidie sana. Basi tuangalie jiwe ni nini. Jiwe ni nini? Mungu anaonesha ufalme za wanadamu, falme za wanadamu kuanzia kipindi cha Nebukadneza mpaka lilipopigwa na hilo jiwe, zilikuwa ni falme ambazo zinaongozwa na wanadamu na ni falme ambazo ni za miungu, na mpaka leo tuko kwenye ufalme wa miguu na vidole. Bwana atusaidie sana. Kwanza, kichwa ni ufalme wa Babiloni. Kichwa cha ile sanamu wa dhahabu ilikuwa ni ufalme wa Babiloni. Babiloni ilikuwa ni ufalme ambao ulikuwa unatumia dhahabu nyingi, ulikuwa na fedha nyingi, ulikuwa na dhahabu nyingi, ndio kwa maana kichwa kinaonekana kama kichwa cha dhahabu. Ufalme wa Nebukadneza mwenyewe aliyeota ndoto, ufalme wake ndio kile kichwa. Ufalme wa pili anaonesha kwamba ulikuwa ni ufalme wa mikono ya silver, ha? Mikono ya silver na kifua na mikono ilikuwa ni silver. Maana yake ni wale watu wa Wajemi, watu wa Medo-Pasha, wa Medi na Wajemi walioipiga Babiloni, wakati ambapo Babiloni wameachana na walitumiwa na Mungu kuipiga Israeli. Babiloni wakaanza kumkufuru Mungu na kutukana Mungu na kuwaonea Waisraeli vibaya. Mungu hakupenda watu wake waonewe. Mungu akainua tena falme nyingine wa Medi na Wajemi wa Medo-Pasha, wakaiangamiza Babiloni, wakaipiga Babiloni, wakanyang'anya ule ufalme. Huo ni ufalme wa pili. Ndio kwa maana inaonekana ni mikono miwili. Mikono miwili, Wamedi na Wajemi, ilikuwa inaonekana ni mikono miwili. Bwana Yesu apewe sifa katika ile sanamu. Sanamu inakaa hivi inajikunja hivi mikono miwili, Wamedi na Wajemi katika silver, rangi ya silver. Bwana atusaidie sana. Ufalme wa tatu ukaja. Ufalme wa tatu ulipokuja ukaipiga Wamedi na Wajemi, ufalme wa Wagiriki. Wanamuita Claude le Grand katika Kifaransa, anaitwa Alexandre le Grand, Alexandre the Great, Alexandre mkuu, Alexander mkuu. Bwana atusaidie sana. Wakanyang'anya ule ufalme kwa Wamedi na Wajemi. Ufalme wa nne ulikuwa ni ufalme wa Warumi. Unaona eh? Ulikuwa ni ufalme wa Warumi, miguu ya chuma. Eh? Chuma. Unaitwa ni miguu ya chuma kwa nini? Warumi walikuwa na nguvu sana. Tena walikuwa wanaonea, kazi yao kuponda ponda. Ukikumbuka katika kile ambacho Mungu alionyesha ndoto ya Danieli, alimuonesha Danieli kwamba kuna mnyama alikuwa mwenye kutisha sana. Mnyama wa aina alikuwa mwenye kutisha, alikuwa anakula, alikuwa anakanyaga mifupa, alikuwa na umbo wa kutisha. Ukisoma katika kitabu cha Danieli pale, ile ndoto aliyoonyeshwa Danieli kuhusu wafalme, utaona pale ule mnyama wa aina alikuwa wa kutisha sana. Ndo hii miguu ya chuma ambayo tunatafsiri leo ufalme wa Babiloni, ufalme wa Warumi. Bwana asifiwe. Na ndo ule ufalme ambao ulikuwa unatawala wakati wa Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Yesu Kristo alipozaliwa, alizaliwa chini ya ufalme wa Kirumi, na ndio kwa maana walimuua Yesu chini ya wa Pilato, walikuwa chini ya ufalme wa Warumi. Wakina Herode walikuwa chini ya ufalme wa Warumi, walikuwa chini ya Warumi.
Bwana asifiwe. Na ndio ule ufalme ulikuwa unaangamiza watoto wadogo kipindi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana Danieli akashangaa na kile kinyama kinaponda mifupa, kile kinyama kilikuwa kinaangamiza watoto. Nyakati za Yesu Kristo anazaliwa, watoto waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Warumi walikuwa wauaji, walikuwa wanauana. Warumi ulikuwa ni ufalme mbaya, ufalme wenye nguvu, ufalme usiomjua Mungu, ufalme ulikuwa unaangamiza. Ndio kile kinyama kilikuwa kinakanyaga mifupa mpaka Danieli akashangaa, akastaajabu. Ndio hii hapa miguu ya chuma, ufalme wa nne wa Warumi. Bwana tusaidie sana. Ufalme wa tano, ufalme wa tano ni huu sasa wa chuma na udongo vinachangana. Vidole kwenye ile sanamu kulikuwa vidole vinachangana na chuma. Unasikia? Vidole vya udongo vinachangana na hiki miguu kama kisigino, miguu ya chuma tena miguu ya udongo vinachangana hivi. Neno la Mungu linasema miguu yake ni chuma na nyayo za miguu yake ni nusu ya chuma nusu ya udongo. Ina maana pale kuna ni ufalme ambao ni ule ule ufalme wa Warumi, ufalme wa tano, lakini unachangamana na falme zingine, kwa sababu miguu yake ilikuwa ni ya chuma, tukaona ni Rumi, lakini nyayo za miguu ya kile kisanamu ilikuwa ni chuma na udongo. Ina maana Rumi itakuwa pale tu. Sasa huu ni ufalme wa mwisho wa tano ambao tunaishi leo. Miguu ya chuma, nyayo za chuma na udongo zinachangana. Bwana atusaidie sana. Ina maana sasa, maana yake nini? Chuma na udongo vinachangana katika nyayo. Kile kisanamu tumemaliza kichwa, tumemaliza kifua na mikono, tumemaliza kiuno, tumemaliza miguu, tunaingia sasa kwenye nyayo za miguu, chuma na udongo, ndio ufalme wa mwisho. Ndio kwa maana akaona ile jiwe lilikuja huko likapiga ile miguu. Ufalme wa Yesu Kristo ukakuja kupiga ile miguu, sanamu ikaanguka. Ina maana katika ufalme kuko Warumi bado wanatawala, kuko wanachangamana na makabila mengine, wa Marekani wanachangana na wa Europa, EU, umeona, Etats-Unis. Bwana Yesu atusaidie sana. Wafaransa, wa Russia, wanachangana wengine wa nani? Wa Jerumani, wa Italia. Ndio hiyo miguu ya chuma, miguu ya udongo. Kwa nini? Kwa sababu chuma na udongo maana yake nini? Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika huu ufalme wa mwisho, huu wa tano ambao tunauishi leo, ambaye unachangana udongo na chuma, kuna wamoja watakuwa na nguvu na kuna wengine hawatakuwa na nguvu. Ndio maana ya ile chuma, wamoja watakuwa na nguvu na ile udongo wengine watakuwa wanazoofika. Bwana tusaidie sana. Na ndio kwa maana leo ukiangalia Etazini, leo ukiangalia Umoja wa Mataifa ulimwenguni, leo ukiangalia nchi zinazoongoza ulimwengu, utakuta wamoja kweli wana nguvu, utakuta wa Marekani wana nguvu, utakuta wa Russia wana nguvu, utakuta wengine hawana nguvu, lakini wako katika ule umoja. Neno la Mungu linasema watachangana na mbegu za wanadamu, lakini hawatafanya nini? Lakini hawatashikamana. Ukishuka chini nasema na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya na nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Bwana asifiwe sana. Kama vile chuma kisichoshikamana na udongo, ndivyo hivyo zile falme zilizo na nguvu Hazitawezana. Watapenda waishi pamoja, watumike, lakini watakuwa kuwa na vurugu. Na ndio kwa maana unakuta Marekani ni kama umoja wa pamoja, lakini bado tena wanazungukana wao kwa wao. Bwana atusaidie sana. Na utakuta tena katika Umoja wa Mataifa, katika watu wakubwa na falme kubwa kama hapa Marekani na zingine sehemu, utakuta kuna wanadamu, lakini tena kuna wengine ni mapepo, wanavaa miili ya kibinadamu, watachangana na mbegu za kibinadamu, lakini watashikamana. Umeona? Watakuwa wanajichanga. Huu unabii uko unatimia mbele ya macho yetu. Mimi na wewe, hata na wewe unajua kwamba katika ngazi za juu za falme za juu, ngazi za juu, kuna wamoja wanaonekana kweli wana miili ya kibinadamu, lakini sio wanadamu. Ni pepo zinavaa mwili wa kibinadamu. Watachangamana na mbegu za wanadamu kama vile gisi Biblia inasema. Bwana asifiwe. Wengine watakuwa wana nguvu, wengine hawana nguvu. Na ukiangalia vizuri, pape wale Warumi ndio wanatawala makanisa yote. Makanisa yote wanatawaliwa na wanani? Na Waroman, Warumi, Pope kule Vatican. Na yule Pope waga anapewa heshima sana na watu wa nani? Watu wa wapi? Na maraisi wote wa dunia waga wanamheshimu Pope. Pape anakuwaga na wabariki. Ikifanyika mkutano wa mataifa yote, kama Pope hajafika, akifika wote wanashuka chini wanamuonesha heshima. Kwa nini? Pope ni mtu wa Rumi, ndo ile chuma na udongo. Rumi natawala pia, lakini tena Marekani natawala, lakini tena zingine zinatawala. Nilitaka nioneshe hapo. Danieli akaona, Nebukadneza akaona jiwe limechongwa pembeni, linakuja likaipiga ule ufalme uliochanganyika chuma na udongo, nyayo za miguu. Akapiga ile sanamu kwenye miguu. Ufalme wa Yesu Kristo ukaja kuiangamiza. Ina maana sisi leo tunaishi katika ufalme wa mwisho. Usipokuwa makini, tunaishi katika ufalme wa mwisho. Yesu anakuja. Hakuna ufalme mwingine ambao utainuka zaidi ya huu. Tuko katika nyakati za mwisho jamani. Bwana atusaidie sana. Mwingine anasema, ndugu, umejuaje jiwe ni Yesu? Jiwe ni Yesu hadi. Tuangalie katika kitabu cha Isaya. Tuangalie katika kitabu cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya Isaya 28:16. Kwa ajili ya Bwana, kwa ajili hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hata tayarika, hata fanya haraka. Bwana asifiwe sana. Andiko la Isaya, Isaya aliona hili jambo kwamba mfalme ambaye atakuja kutawala ni jiwe kuu la pembeni litakuja kupiga ule ufalme, litakuja kupiga ile sanamu. Bwana atusaidie sana. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, lile jiwe lililotoka kule likakuja kuipiga ile sanamu, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aminie hatafanya haraka. Huyu ni Yesu ametabiriwa katika Agano la Kale kwamba yeye ndo atakuja kutawala ulimwengu baada ya hizi zote falme. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema hapana, mtumishi, hiyo ni Agano la Kale, hiyo ni Agano la Kale. Umeona? Hiyo ni Agano la Kale, haiwezekani, hiyo sio Yesu. Tutakwenda Agano Jipya. Tutakwenda Agano Jipya hapa. Ya.
Tutakwenda Matendo 4:11. Matendo 4:11, tuende haraka haraka, nakosa mtu wa kunisomea. Matendo 4:11, neno la Mungu linasema. Tunasoma kitabu cha Matendo 4:11, neno la Mungu linasema, yeye jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. 11. Yeye Yesu ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe sana. Lile jiwe lililoonekana nyakati za Nebukadneza katika ndoto yake, aliona jiwe linakuja kuipiga ile sanamu, ile sanamu ikaanguka. Hilo jiwe ndilo hili tena ambalo tunalipata katika kitabu cha Matendo, tunamuona pale ni Yesu Kristo. Kwa hiyo falme zote, mtu asikudanganye kwamba miungu wengine Waislamu, hakuna. Yesu Kristo ndiyo mfalme atakia kutawala ulimwengu, na ndio kwa maana manabii wote Agano la Kale walimtabiri Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Mng'ang'anie Yesu, ndio anakuja kuchukua ufalme wa dunia. Na ndio kwa maana Ufunuo nasema kwamba atakuja na upanga wenye makali kuwili, kuja kuwazibu wafalme wa dunia, kuja kuchukua ufalme wake na kuteka nyara. Biblia inasema mbingu na nchi zitakimbia uso wake, nazo zitakunjwa kama karatasi, zitaunguzwa, zinawekwa akiba kwa ajili ya moto. Naye mfalme Kristo Yesu atashuka kwa mwito wa malaika mkuu, atakuwa kwenye punda na malaika wanapiga parapanda. Kila alitiaye jina la Bwana ataokoka. Huyo ndiye jiwe la pembeni ambalo tunamsubiri Yesu Kristo mwana wa Daudi kuja kupiga ile sanamu. Zile yani tulisema sanamu kuanzia kichwa mpaka kwenye nyayo ilikuwa ni falme za kibinadamu. Kwa nini Yesu aje apige tu kwenye miguu? Kwa nini asipige kwenye kichwa? Na tulisema kwamba ile miguu, ile nyayo ya miguu, zile nyayo ya miguu ya matope na chuma viko viwili zinajichanga, matope na chuma, zile nyayo kwenye ile sanamu, ndo lile jiwe litakia kupiga kwenye miguu. Ile miguu yake ile ndo huu ufalme ambao tunaishi. Ndo huu ufalme ambao tunaishi. Na maana Yesu akija atakuja katika huu ufalme ambao unajichanga na chuma na udongo. Umoja wa Mataifa, Marekani, Warumi, watu wa Italia, watu wa Ufaransa, wa wapi, wa Pope, Warumi. Ufalme wa chuma na udongo ndio ufalme ambao tunaishi. Hakuna ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Bwana apewe sifa. Ukisoma, tukiangalia hapa katika kitabu cha Waefeso 2:20. Waefeso, tunakwenda haraka haraka. 2:20, neno la Mungu linasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Tumepata uthibitisho, lile jiwe aliloliona mfalme Nebukadneza katika ndoto ni Yesu Kristo anakuja kuchukua ufalme. Na ndo kwa maana maandiko yanashuhudia kwamba lile jiwe lilipoipiga ile miguu, lile jiwe liligeuka, likaflip, likageuka, likawa milima mikubwa. Kimaandiko milima ni ufalme. Kimaandiko mlima, milima ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile jiwe lilipoipiga ile sanamu, lile jiwe sanamu ikapondekana yote, sanamu ikapondekana, ikageuka makapi, ikapeperushwa na upepo, lile jiwe likabadilika likawa milima, likaijaza dunia yote. Maana yake nini? Lile jiwe lilipobadilika likawa milima, ina maana ufalme wa Yesu Kristo ulijaza dunia nzima, ulijaza dunia yote, ulitawala. Ule ufalme wote wa wanadamu ukapotea. Yesu akaupiga, akaunyang'anya, Akawaangamiza wafalme wote, yeye akachukua ufalme. Lile jiwe likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote. Ufalme wa Yesu Kristo utatawala mbinguni na duniani kote, kwa sababu maandiko yanasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Bwana apewe sifa. Mkubali Yesu Kristo bado uko mzima. Mkubali Yesu Kristo maadamu unaishi. Mtu asikudanganye kwamba Uislamu ni dini ya kweli. Wanampinga Yesu Kristo kwamba si mwana wa Mungu. Maana shahada ya Uislamu inakubali kwamba usishahidie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukitaka kushahidia Uislamu ukatae kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Ukatae Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukatae. Hakuna wokovu ambao sisi tutaokolewa kwa usipokuwa Yesu Kristo wa Nazareth. Hilo ndiye jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, lile jiwe lililoonekana katika ufalme wa Babeli katika ndoto ya Nebukadneza ulioipiga ile sanamu. Tulizungumzia habari za ndoto ya Nebukadneza tu, hatukuchanga ufunuo na nini na nini, hatukutaka kwenda huko, ni somo ndefu hili, na ndio kwa maana limechukua hata dakika ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, unaishi nyakati za mwisho. Hivi unavyoona Marekani wanapigana, unavyoona hawa wanani, hizi nchi zote zinajichanga. Watu tunaishi na mapepo, tunaishi na mapepo wanaojigeuza wanadamu, tunaishi na majini wanajigeuza wanadamu. Watajichanga kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana. Wamoja watakuwa na nguvu, wengine watakuwa wadhaifu. Chuma na udongo. Wamarekani wana nguvu, Wajerumani wana nguvu, lakini katika zile nchi zote zinaweka umoja wa ulimwengu, utakuta zingine hazina nguvu. Wachina wana nguvu, utakuta wengine wana nguvu. Bwana tusaidie sana. Chuma na udongo. Mkubali Yesu Kristo. Mkubali Yesu Kristo. Hakuna ufalme mwingine zaidi ya huu. Huu ufalme huu hautopita, Yesu hajaja kuupiga. Tubu dhambi zako, murudilie Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ufanye haraka sana Bwana, ufanye haraka sana kumpatia Yesu maisha yako. Wewe unaendelea kufanya dhambi, acha dhambi zako. Wewe ambao hujamkubali Yesu Kristo, mkubali Yesu, bado ni mapema. Mkubali Yesu maadamu bado unaishi. Hakuna unabii wa kitabu Agano la Kale unamshuhudia Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Danieli akaona maono, akaota ndoto, njozi za usiku, akaona mfalme, akaona mzee wa siku anakaa kwenye kiti cha enzi, akaona mmoja kama mwana wa Adamu, kama binadamu, akaletwa na mawingu, akasogezwa mbele ya mzee wa siku. Mzee wa siku akampa mamlaka yote yule aliye kama mwanadamu. Wanadamu wote walimwengu wakamtumikia. Wanadamu wote wakawa chini yake. Mbingu na nchi zikamtii Yesu Kristo mwana wa Adamu. Wewe ni nani umpinge Kristo? Mungu akusaidie. Kubali Yesu Kristo na utapona. Yeye ndiye mfalme wa wafalme atakayetupatia uzima wa milele. Tunaishi siku za mwisho, tunaishi katika ufalme wa mwisho, ufalme wa tano. Miguu, nyayo za miguu inachangana chuma na udongo, na huo ndio ufalme ambao Yesu atakuja kupiga wa chuma, kuangamiza. Hatuna ufalme mwingine tofauti na huo. Na Mungu akusaidia, tubariki.